Asante. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua. Sema anajua. Ongeza sauti yako kama uko na mimi. One more time. Sema Baba yangu wa mbinguni anajua. Anasema sasa 32, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Somo ambalo nitafundisha usiku wa leo ambalo litakusaidia kuingia katika uwepo wa Mungu kirahisi zaidi ni udhihirisho wa uwepo wa Mungu, manifestation of God's presence. Asante sana Mwinjilisti Catherine, umetengeneza njia, kwa hiyo ninapita vizuri sana. Manifestation of God's presence au manifestation of his presence, udhihirisho wa uwepo wake, udhihirisho wa uwepo wake. Neno uwepo wa Mungu kwa tafsiri ya Kigiriki ina maana na parousia. Parousia ni P A P A R O S I A, lenye maana ya alive to enter into situation. Alive to enter into situation, especially for a king. Yani mtu mkuu anapoingilia jambo au anapokuja kwa ajili ya kuingilia jambo fulani. Mfano kuna vita hapa ya mipaka, akaja mkuu wa mkoa, tunasema ya kwamba he alive to enter into situation. Hiyo ndio ina maana ya presence. Kwa hiyo nikisema mfano hapa ningeanza sasa sitambui uwepo, ndani niomba radhi kutambua uwepo, kwa sababu kuna watu lazima watambulike. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So maana yake ni to be present is alive to enter into situation. Properly coming, especially the arrival of the owner who alone can deal with your situation. Arrival of the owner. Asi niseme Kiswahili, Kiingereza ni kitamu kidogo. Arrival of the owner ni kuja au kufika kwa mmiliki ambaye anaweza kusolve tatizo. Sasa mmiliki sisi hapa, sisi tumeundwa na Mungu, si ndio? Yeye ndiye anayetumiliki. Kwa hiyo tunapozungumzia uwepo wake, tunazungumzia mmiliki ameingilia kati kwenye situation zetu. Manifestation ya uwepo wa Mungu ni mmiliki kuja kuingilia kati. Kwa hiyo kama uko confused, anaingia kati na kusettle your mind. Kama umerukwa na akili, anakuja na kukupa afya ya akili. Tunasema the manifestation. Na mimi sizungumzii uwepo, nazungumzia manifestation. Sasa tunataka tuone the tangible manifestation of his presence. Bwana Yesu asifiwe. Is a visit of a king or some other officials is a royal visit. Tunapozungumzia uwepo manifestation au uwepo wa Mungu, tunazungumzia a royal visit. Hivi royal visit unajua kwa akijaga, hadi tukisikia kwa rais anakuja huku umeona. Yaani hizi barabara zote zitapigwa deki. Kuna usafi utafanyika. When the presence of God come to you, hauwezi kuendelea na hiyo dhambi bwana. Sijui kama naongea na watu 20. Kama nawe naongea naye piga makofi mazuri. Hebu fanya mahubiri yangu yawe mepesi, si sawa sawa? Sometimes makofi yako yakiungana na mahubiri yangu yanatengeneza mlipuko. Unasema pastor, hiyo ni kibibilia? Ndio. Biblia inasema siku moja mwanamke mmoja aitwa Elizabeth alikuwa na mimba ya miezi 6. Mariamu akawa na issue, amepata ni issue kwa anajua nitasurvive vipi. Akasema ngoja nimtembelee shangazi yangu nikampe siri ya moyo wangu. Kabla hajampa siri, uwepo wa Mungu uliokuwa pale, kwa sababu walisalimiana. Waliposalimiana, Elizabeth akasema salamu yako ni ya namna gani? Mbona kitoto kichanga kilicho ndani yangu kimecheza? Na baada ya hapo Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sometimes kuna salamu. Na leo utaenda kumsalimia rafiki yako, alafu ataenda kujazwa. Am I talking to somebody in this place? Hallelujah. Bwana nikwambia, there is a strange greetings, lakini pia there is a holy greetings. Kuna mtu ukisalimiana naye because he can presence anakuingiza kwenye huo uwepo wa Mungu. There are some people are not people, are presence.
Yaani akiondoka safari mnajua kuna kitu kimepungua. Na akija hata kwenye anga tunajua kuna kitu kinatokea. Leonard Bonnke miaka hiyo anakuja Tanzania kuhubiri Injili, mchawi mmoja aliyekuwa mchawi mkuu Tanzania akasema alijitahidi kuzuia hiyo safari ya ndege asifike, lakini alipoingia tu kwenye anga ya Tanzania hakuna mchawi aliyeruka wiki nzima ya mkutano. There are some people are not people, are carrying presence of God. Sasa mimi nataka uwe carrier of the presence of God. Sio tu useme uwepo wa Mungu. Kuna kipindi ukitokea watu wanasema tupate wapi tena mtu kama huyu? Your presence is speaking than your words. Mimi sometimes watu wanasema nakuwa na maneno machache. Kama nyie mmeshakaa na mimi mnajua nikioga kama kwenye occasion hivi waga siongeongee sana. I don't need to speak it. But I need my presence, the presence of God in me to speak. Oh. Ngoja nikwambie, ujue TANESCO wako hapa. Wako hapa ndani. Kwa nini wako hapa TANESCO ndani? Naongea na nyinyi, kwa nini TANESCO wako hapa? Tumekubaliana TANESCO wako hapa hawapo? Kwa nini wapo? Taa zao zinawaka, si ndio? Sasa usilipe huku tuone. Hizo taa zitazima. Kwa hiyo uwepo of TANESCO sio their physicality, ni manifestation yao ambao ni umeme wao waliotuconnectia hapa. Tunawasha vyombo, tunapiga vyombo kwa sababu ya umeme, taa zinawaka kwa sababu ya umeme. Hiyo ni manifestation of TANESCO. Sometimes you should see the manifestation so that you may know that you can God. Wakati wengine wanalia, wewe ulii. Sio leo unazeeka kwa sababu ya matatizo. Sasa Biblia inasema wala msihangaike kutafuta mle nini mnywe nini. Hayo mambo unayohangaikia hata dunia inaitafuta. Unajua kuna kitu cha thamani unatakiwa kutafuta kuliko chakula. By the way, kuna watu hapa wakiweza kula milo mitatu wataacha kufunga. Wanafunga ni kwa sababu tu hawana uhakika wa kula. Bili imekata kule kwa Mwasalma, hana uhakika. Usisumbuke, usihangaikie chakula ule nini unywe nini. Kuna watu wengine tunaweza tukawa na kila kitu lakini bado hatuli. Unasema nitakonda, wewe mwambie mimi hapa naongoza kutokula. Mkiongopa ni sahihi, lakini nanenepa. Kwa sababu kinachonenepesha by the way sio chakula. Kisayansi watakwambia ni aina fulani ya seli hivi ambazo kuna watu wana seli za kunenepa. Wengine wanasema ni DNA au ni udongo wa familia yao. Kwa hiyo it's not a matter of eating. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Ninaongea na watu ndani.
Amen.
Sasa nasema msiyasumbukie hayo mle nini mnywe nini, kwa sababu hata watu wa mataifa wanayatafuta. Hivi can you imagine wewe unachokihangaikia na mjasi naye anakihangaikia na asiyokoka anakihangaikia na mpagani anakihangaikia. The same all the people tunahangaikia vitu vyote vile vile. Yaani wewe unakuwa wa kwanza, unakuwa wa mwisho kulala, unakuwa wa kwanza kuamka. Ole wao waugeuzie usiku kwa mchana. Haya ni matatizo. Sema nakataa. Mimi ni bingwa kurahisisha maisha. Na namshukuru Mungu amenipa neema, narahisisha kweli na nakuwa mepesi. Oh. Haya, ngoja nikuache. Utanielewa hadi mwisho, utajua pastor anajua kurahisisha kweli. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Biblia inasema bali utafuteni nini? Kwanza ufalme wake na haki yake, na yeye mengine utafanya nini? Tazidi. Kwa nini? Baba yako wa mbinguni anajua kuwa unahitaji chakula, anajua unahitaji mavazi. Akataja mfano wa mimea ya kondeni inavikwa mavazi. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
So anaposema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu kimoja hivi. Ufalme wa Mungu si juu ya kula na kunywa. Biblia inasema ufalme wa Mungu si juu ya kula na kunywa. Ngoja nitajitahidi kukimbia. Warumi 14 mstari wa 17 na 18. Maana ufalme wa Mungu si juu ya kula na kunywa, bali ni juu ya haki na amani na furaha katika nani? Katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu, unasema ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu ni upi? Ufalme wa Mungu si juu ya kula na kunywa na kuvaa na kuendesha magari. Kuna watu wana magari mengi Walokole na hawana ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni si juu ya kula na kunywa, ni juu ya furaha, amani na haki katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa na furaha katika Roho Mtakatifu tunasema ana ufalme wa Mungu. Hauwezi ukawa na ufalme wa Mungu afu na uchungu. Is an spiritual error. Hauwezi kuwa na ufalme wa Mungu afu na chuki. No. Ufalme wa Mungu ni juu ya furaha, amani na haki katika Roho Mtakatifu. 18. Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo matatu, yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza nani? Tena hukubaliwa na nani? Unataka umpendeze Mungu na ukubaliwe na wanadamu kirahisi? Tembea na ufalme wa Mungu ambao ni furaha, amani na haki katika Roho Mtakatifu. Umemaliza. Nimeshaanza kukurahisishia maisha, eh? Mnasema nimeshaanza kukurahisishia? Okay, ngoja. Soma pale, tusome wote 18. 1, 2, 3. Unatafuta kibali kwa wanadamu. Formula ni ndogo tu, mstari wa 17. Rudi pale. Umesharudi 17? Atusome 1, 2, 3.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Sasa ukishakuwa na hayo unarudi 18, twende 18.
Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu.
Nani hapa ana kibali? Asante, mimi nachukiwa sana. Yaani mimi nina udongo wa kuchukiwa. Sipendi fellowship, sipendi hivi, nimeachika na wachunga watatu wameni. Kama nikusaidie tu leo, nikusaidie namna ya kumpendeza Mungu na kukubaliana na wanadamu. Umeshapata majibu hapo? Okay, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mafarisayo na Masadukayo na waandishi walimuelezea Mungu, lakini mitume walidhihirisha uwepo wa Mungu. Tunaweza tukawa watu wengi sana tuko makanisani tunamuelezea habari za Mungu, habari za Yesu alizaliwa huko, akaenda huko, akafa, akafufuka. Doesn't matter what you know. People, they don't care what you know, they care what you manifest. Narudia, watu hawajali unachokijua, wanajali unachokidhihirisha.
Amen.
Oh. Chakula chaweza kuchacha, kwa hiyo usikitafute sana. Nguo zaweza kuchakaa na kupitwa na wakati kwa sababu ni fashion. Lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikusaidie ili uweze kudhihirisha ufalme wa Mungu, namba moja, pambanua huo uwepo wa Mungu. Uwe na uwezo wa kupambanua, discerning his presence. Kwa sababu kuna watu hata uwepo wa Mungu ukiwepo wenyewe hawajuagi kama uko. Tunazidiwa na yule mtu ambaye yuko kwenye lile birika ambalo malaika alikuja kutibua, na yule mtu alisema kwamba malaika hajapo atibuapo maji, mtu wa kwanza kujiingiza. Kwa hiyo alikuwa anaona kuwa maji yametibuliwa hata kama alikuwa ana uwezo wa kuingia. Sasa kuna watu hapa yani hawawezi hata kusense. Sensi zao za kiroho zimekufa. Leo Mungu kanituma nije kuamsha sensi zako za kiroho ili uweze kusense the presence of God. Ngoja nikwambie the royal visit, kumbuka kule nilipotoka. Kwa the presence of God maana yake is royal visit. Haiwezekani akaja rais Ng'ong'ona asilete jibu la swali moja wapo. Aidha ni daraja nitatengeneza au nitaweka lami au nitaweka hospitali. Kuna kitu ataongea. Am I talking to somebody? So pambanua uwepo wake. Hawezi akaja rais hapa tukampokea kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hapana. Kuna siku moja watu wawili walikuwa wanaelekea katika kijiji cha Emau katika kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 30 hadi 32. Kwa sababu ya muda sitasoma. Luka 24 30 hadi 32. Hizi ni habari za watu ambao walikuwepo wawili, walikuwa wanaelekea katika kijiji cha Emau baada ya Yesu kufufuka. Yesu alipokuwa amefufuka, Wenyewe wanasikia hizo habari ya kuwa Yesu amefufuka, tumesikia wale wanawake wametuambia habari, tumesikia wanafunzi wake wamesema hizi habari. Njiani wakatokewa na Yesu, wakiwa njiani wanatembea hawakujua kuwa ni Yesu. Baadaye wakafika hadi kwao, nyumbani kwao, wakasema kwamba tumeandaa chakula, karibu. Yesu alipoumega mkate na kuwapa, Biblia inasema macho yao yakafunguka na wakasema, mstari wa lakini hawakusense. Okay, ngoja nikusaidie. Ngoja turudi tu pale juu kabisa. 30. Tusome wote kwa sababu soma hapo. 30. 1 2 3.
Ikawa alipokuwa ameketi nao,
Yakafunguliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Hapa silipo nafunua maandiko, kuna mtu moyo wako utawaka. Once your heart excited, that hiyo tayari umeshatambua kuwa kuna uwepo wa Mungu. Okay. Nahisi leo siko sahihi. Hebu nifanye niwe home of excellence. Home of excellence, watu wanapiga makofi kwenye kila pointi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikupe mfano mwingine wa kupambanua uwepo wake. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba mioyo yao iliwaka. Unajua kuna kipindi unatembea njiani wala uko kwenye ibada, uko kwenye maombi, lakini moyo wako unawaka. Ni kama vile unasikia vile kisima ndani ya moyo wako umetibuliwa, unasikia lala. Ile lala haijaja kwa bahati mbaya. Yamkini Mungu asema nataka niongee na wewe. Hebu anza kuzungumza na mimi. Hebu anza kunena, hebu anza kuimba kapambio. Kwa sababu kuna kitu zaidi ya hicho ninataka nikwambie, lakini nimekutambulishia tu manifestation ya kuwa niko na wewe hapa sasa hivi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Our God is omnipresent. Mungu yuko kila mahali, lakini hajidhihirishi kila mahali. Si unajua Mungu yuko hata kuzimu yupo, eh? Lakini hawezi kuja kuponya wagonjwa kule kuzimu. Mungu yuko hapa, lakini hawezi kujidhihirisha kwa kila mtu. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao. Siku moja mtu mmoja anaitwa Yakobo au Israeli alikuwa anaelekea kwa Labani. Mnakumbuka hizo habari? Na alipokuwa njiani usiku mmoja akalala katika kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari wa 16 hadi wa 18. Mwanzo 28 16 hadi 18. Akapitiwa na usingizi na akalala. Alipoamka kutoka usingizini akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikufanya nini? Sikujua. Kwa hiyo unaweza kabisa uwepo wa Mungu ukawepo na usielewe. Unaweza kutembea na mtu mwenye uwepo wa Mungu afu ukamchukulia ni blaza. Kumbe huyo mtu ana package ya maisha yako.
Amen.
Tunapozungumzia kutafsiri uwepo wa Mungu, pia kuwatafsiri watu wenye uwepo wa Mungu. Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la nini? La mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Sasa hapa sitaki kukwambia alichokifanya kumimina mafuta. Ukishatambua uwepo wa Mungu unapanda. You sit in the presence. Na ndio muda mwingine kuna muda wa kutoa sadaka, lakini kuna muda wa kutoa sadaka kwa sababu ya uwepo wa Mungu.
Amen.
I don't know if you understand me. Kwani Yakobo unadhani angemwaga yale mafuta pale kama asinge sense uwepo wa Mungu? Kwa hiyo Yakobo alikuwa sensitive, unaona Mungu alikuwa anampenda. Na sasa nimemkubali Yakobo afu nimemkataa Esau. Kwa sababu ile jitu lilikuwa sensitive na uwepo wa Mungu.
Amen.
Be sensitive. Be sensitive. Okay, leo wakati najiandaa nakuja hivi nikasikia sauti inaniambia, if you are not sensitive to the presence of God, you will never be sensitive to the presence of devil. Nikasema what is it? Kwa usipokutambua uwepo wa Mungu, hauwezi kutambua uwepo wa shetani.
Na ndio maana wewe unaweza kukalala na shetani kwa sababu huwezi kutambua. Hauwezi kujua original. Hauwezi kujua fake bila kujua original. Mtu akikupa fedha fake kwa malipo, alafu kuna fedha halali na uijui, utasema ile fedha fake ndio fedha halali. Nimeongea na watu watatu hapa. Kama ni wewe nimeongea na wewe, sema amina kubwa. Niko katika eneo la kupambanua uwepo wa Mungu. Sijui muda mlionipa kama utanitosha, lakini Yesu atanisaidia.
Amen.
Kwa sababu nahisi nilichokuja nacho ni kingi sana kuliko muda niliopata. Siku moja mtu mmoja anaitwa Musa alikuwa anachunga kondoo za mkwe wake anaitwa Yesu. Akafika katika kijiji ambacho kinawaka moto lakini hakiteketei, katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 4. Lakini Musa alikuwa na akili. Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kile kijiti, akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, you never be quiet in the presence of God, because the closed mouth is closed destiny. In the presence of God we speak, because what we speak in the presence of God come to pass.
Amen.
Je, hebu niondolee sura za kazi, pigeni makofi huko juu. Msinifanye siku nyingine nisije hapa. Bwana Yesu asifiwe. Musa akasema nitageuka. In the presence of God you should speak either in your heart or in your mind. You should speak or in your mouth. Nitageuka sasa nione maono haya makubwa, na kwa sababu gani kijiti hichi hakiteketei? Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu anataka uwe excited na ufanye reaction to the action. Alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita. Ngoja nikwambie, in the presence of God, Mungu anataka uelewe, utambue uwepo wake ili akuite. Hawezi kuitwa wakati wa ukame, unaitwa wakati wa mvua. Ukiona wingu limetanda, ujue mvua iko karibu. Haiko mbali, iko karibu. Haiko mbali, iko karibu. Mungu akamwita Musa kutoka katika kile kijiti. Kwa hiyo kilichokuwa kinateketea, kilichokuwa kinawaka moto sio moto, ni Mungu mwenyewe na uwepo wake. Na ndio maana sauti haikutoka mbinguni, sauti ilitoka kwenye kile kijiti kinachowaka moto bila kuteketea. To somebody here. Oh. Ngoja nikwambie, siku moja katika siku ya Pentekoste, watu walipojazwa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Biblia inasema watu wakashangaa, mbona wanaongea kwa lugha zetu? Lakini kuna watu kwa sababu hawawezi kutambua uwepo wa Mungu, wengine walizi yake wakisema wamelewa kwa mvinyo, wamelewa kwa mvinyo. Kuna watu hadi makanisani, kwenye makanisa ya kiroho, wakiona mtu amenena kwa lugha au anagalagala katika nguvu za Mungu, asawe naye kwa sababu maisha yamempiga. Huyu tu amepigwa na maisha, ndio maana anagalagala. Naona anatoa machozi, ana stress za maisha. Uwepo wa Mungu unaweza kuzuia machozi yasitoke, lakini atatoka yenyewe. In the presence of God. Utashangaa unasoma maandiko na machozi yanatoka na yakatiki, na unajiuliza ni nini hata uelewi. Unajitahidi kujifuta na yanatoka mengine. This generation is ignorant to the presence of God, especially 21st century generation. Gen Z. Leo utaenda kupona katika jina la Yesu. Namba mbili, kuna uhusiano kati ya uwepo wa Mungu. Kuna uhusiano kati ya dhabihu yako na uwepo wa Mungu. Kuna uhusiano kati ya dhabihu na uwepo wa Mungu. Misi dhabihu inachochea uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu unachochea wewe kutoa dhabihu. Nimekupa ule mfano, baada ya uwepo wa Mungu alitoa. Lakini kuna kipindi ukiona anga imefungwa, toa. Kwa sababu hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Unaambia Mungu, yani mimi hizi pesa na nini? Hebu nataka nikuonyesha kwamba nakuhitaji wewe kuliko hizi fedha. Kwa hiyo Mungu akiona hiyo, sijui naongea na watu hapa. Yaani nataka wewe uende kilomita 6 Mbele ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna dhabihu ya mwili. Biblia inasema toeni miili yenu kwa nini? Dhabihu takatifu. Hiyo ndio ibada yenye nini? Yenye maana. Kwa hiyo unapotoa dhabihu ya mwili wako, Mungu anakupa ibada, na hakuna ibada pasipo uwepo wa Mungu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu utakuja kwa sababu umeutoa mwili wako kama dhabihu. Kuna dhabihu za sifa, dhabihu za sifa, dhabihu za shukrani zinachochea. Yaani wewe ukiona mambo yaendelee, mwambie tu Mungu, ninakushukuru. Umeniumba mwanaume, umenipa na kichwa kikubwa, umenipa, nakushukuru kwa sababu mikono yangu ina vidole vitano. I bless you. You are so good. And once you speak that, you will provoke the presence of God in your life. Oh, mama, mama, I don't know if I'm talking to somebody here. Mshukuru Mungu kwa ufupi ulionao, kwa sababu kuna watu wanashindwa kupita milangoni kwa sababu ya urefu wao. Oh, kuna mtu anaweza kumshukuru Mungu kwa sekunde 5 hapa. Mwambie Mungu thank you. Hallelujah. Oh, anaongea na wewe, na wewe, na wewe, na wewe. Hebu mshukuru Bwana. Glory be to God. Hey, hey, keti, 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 keti. Bado, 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 bado. Kwa hiyo kuna dhabihu nimekuambia, dhabihu za shukrani, dhabihu za mwili wako, dhabihu za sifa, kuna dhabihu ya sadaka. Kuna mwanaume mmoja alikuwa anajua kutoa hii dhabihu, anaitwa Sulemani. Unajua Sulemani hadi Mungu amtokee aseme sema utakacho, alitoka kuchinja ng'ombe zaidi ya 10,000. Baada ya kutoa sadaka hiyo usiku, Mungu anamtokea. Afu ili mwanaume la ajabu, baada ya Mungu kusema naye usiku hapo tena akatoa tena sadaka nyingine. Kwa Mungu ninakushukuru kwa sababu umenipa hekima na akili kama nilivyoona kwenye ndoto. Kuna mtu mwingine hapa ukiota ndoto nzuri unasema ile ni ndoto tu. Sio ndoto bwana, ni halisi. Kwa sababu ndoto ni ulimwengu wa roho na kila kinachotokea mwilini kilianzia ndotoni. Kuna mtu mmoja anaweza kumshangilia Mungu kwa habari ya ile ndoto aliyoiota. Glory! Nataka nikwambie ile ndoto yako itatimia katika jina la Yesu. Nasema ndoto yako itatimia katika jina la Yesu. Haijalishi ukubwa wa ndoto, wewe mshukuru Bwana kwa hiyo ndoto. Have your seat, sit, sit. For your time utasoma mwenyewe katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3, Wafalme wa Kwanza sura ya 8 pia zote zinazungumza hivyo. Siku moja Sulemani akaenda kujenga hekalu. Alipojenga hekalu, siku ile analiweka wakfu hekalu, akachinja tena kondoo zaidi ya 10,000, mbuzi, ng'ombe. Alipochinja, alipoenda hekaluni, uwepo wa Mungu ukajaza ile hema. Hata makuhani walishindwa kusema chochote. Uwepo wa Mungu ulijaa. Means dhabihu ina provoke the presence of God. Kuna mtu anasema nataka nitembee na uwepo wa Mungu. Wewe mwenyewe huwezi kujitoa mwili wako wala huwezi kutoa chochote. Kila kitu ukiambia michango unakuwa wa mwisho, unalalamika imezidi, imezidi. Mungu anakupima kwa vitu vidogo vidogo. Usipokuwa mwaminifu katika mambo madogo, Mungu hawezi kukuamini katika mambo makubwa. Ninaongea na mtu mmoja hapa. Na kuna mtu mahali hapo unaumwa moyo, sijui ni nani. Unasikia vichomi kwenye moyo wako. Njia yako ya kupona, umtolee Mungu dhabihu. I don't know ni nani. In your heart, in your left heart, you feel like kama vile needle, sindano. Ni kama vile vichomi in your heart. I don't know who I'm speaking to. Uko hapa katikati yetu. God will heal you. Atakuponya utakapotoa dhabihu. Atakuponya. Hiyo hiyo tena katika mwili wako. Hatakaa. Hiyo mimi nimemaliza, hiyo haihitaji maombezi. Hiyo inahitaji kutii maelekezo. Am I talking to somebody? Namba 3, kitu kinachokusaidia ili uweze kumanifest uwepo wa Mungu. Namba 3, don't be proud of your past presence history. Usijivunie sana uwepo wa Mungu uliopita. Enzi zangu mimi nilivyokuwaga ile miaka, mwaka juzi nilikuwa natembea na uwepo wa Mungu. Hiyo haikusaidii. Kwa sababu Mungu hutazama mwisho tokea mwanzo, lakini heri mwisho wa jambo. Kwa hiyo Mungu anataka kuona mwisho, anataka kuona sasa yako. Uwepo wa Mungu, hatuwezi kutembea na uwepo wa mwaka jana na historia ya uwepo wa mwaka jana mwaka huu haviwezi kufanya kazi. Sasa hivi serikali inapitisha bajeti siku za karibuni, na kila bajeti inakuwa na sheria ya bajeti, sheria za kodi. Kwa hiyo hauwezi tukakuhukumu kosa lako la mwaka huu kwa kutumia sheria ya mwaka juzi, Mpya ya kodi. So need the presence of God ya sasa hivi. Ngoja nikupe mfano watu wachache. Kuna mtu mmoja anaitwa Samsoni. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 20 na 21. Mnajua hizi habari. Samsoni alipofanyiwa majaribio la kukamatwa na Wafilisti. Lakini katika huu mstari wa katika kitabu cha Waamuzi 16 20 21 unakutana hapa na Samsoni baada ya Delila kumfunga zile kamba katika visungi vyake na kumnyoa nywele. Biblia inasema Samsoni akasema nitatoka kama siku nyingine. Akaamka katika usingizi wake akasema nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amefanya nini. Kuna watu hapa mnaendelea na utumishi wa Mungu na Mungu amewaacha, ila kwa sababu huwezi kusema unaendelea kukomaa tu. Kumbuka ulikoanguka wakati huu. Rekebisha mambo ya nyuma yako kwanza. Haijalishi title ulionayo, haujalishi wanakuheshimu kuwa ni mtu wa fire na power. Kuna mtu mmoja alikuja, mtu wa fire na power, kanisani kwangu kuniomba ushauri. Sitamtaja jina, asije akawa hapa bure. Nikamwambia wewe ulishafanyaga makosa, nenda katafute viongozi kaombe msamaha. Wewe ulikuwa unajivunia power na fire hadi unapiga mabinti wa watu. Okay, nisije nikatoa kodi watu wengine wakaanza kusema ni yule, ila viongozi wameshanielewa maneno haya. Bwana Yesu atusaidie sana. Yamkini kwa alikuwa anatembea na uwepo wa Mungu, amebaki na lugha, lakini uwepo wa Mungu haupo. Wafilisti watakukamata, watakung'oa macho, watateremka nawe Gaza, watakufunga kwa vifungo vya shaba, na utakuwa ukisaga ngano katika kambi zao. Mtu wa pili ukitoa Samson ni Moses, ni Musa. Kwa sababu ya nini sitazungumza. Musa hakutaka kutembea na upako wa mwaka jana, ameshazungumza hapa dada Catherine. Akasema uso wako usipoenda na mimi siwezi kwenda. Tutatofautishwaje? Ninakushukuru ulinitokeaga kwenye moto, ninakushukuru nilishakuonaga, lakini safari hii hapa ninahitaji extra grace, nahitaji upako mwingine. Sihitaji kwenda huko kwa Wakanaani na aina hii ya uwepo. No, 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 no. Bwana Yesu asifiwe. Nikimbie pointi namba 4. Art of waiting upon the Lord. Sanaa ya kusubiri katika Bwana. Katika kitabu cha Isaya 40:31, wangojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama nini? Kama tai. Ni uwepo wa Mungu unaokufanya upae. Ni uwepo wa Mungu unaokupa platform. Muda mwingine hutaki kuombaomba platform. Wewe mwenyekiti, naomba nihubiri. Ukiwa na uwepo wa Mungu, mwenyekiti atauona tu. Nimeshakukwaza, lakini nitafanyaje? Nimeambiwa na Bwana nije kurekebisha njia zilizopotoka. So I must speak this. Oh, hawanioni, hawanioni. Uwepo wa Mungu huo unaonekana. Watu waliona the pillar of fire. Waliona, walijua hapa uwepo wa Mungu upo. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ukiwepo, ujue unakuwa kwenye sura yako. Watu walipomwona Musa wakasema yani hakustahili hata kumtazama usoni, maana huyu mtu amejaa utukufu. Unajua ukiwa na uwepo wa Mungu unaonekanaga tu. Wala upretend. Mmoja kati ya kitu huwezi kupretend ni uwepo wa Mungu. Unaweza kuiga nguo niliyovaa Pastor Kabelege ukatamani kuwa kama mimi, lakini huwezi kuwa mimi. Utafanana na mimi kwa nguo, lakini ninapokuja kwenye deliverance ya material ya neema, hauwezi kufanana na mimi. Kwa sababu you can't copy the grace. You can copy the clothes. Oh, hallelujah. Am I talking to somebody here? Sasa Biblia inasema wangojeo Bwana watapata nguvu mpya. Sasa wangojeo Bwana ile agano la kale. Sasa hivi hatumngojei Bwana. Hatumngoji Bwana. Tunangoja tukiwa ndani ya Bwana. We are not waiting upon the Lord. We are waiting in the Lord. Sema amina kama unamsubiri Bwana ukiwa ndani yake. Na ndio maana hatuwezi kuchanganyikiwa kwa sababu tunamngojea tukiwa in him.
Zikiwa ndani yake. Kuna wale mitume wale watu 120 waliosubiri. Na Biblia inasema tazama nitawaletea juu yenu ahadi ya Baba, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe nini? Uwezo utokao juu. Luka 24:49. Utaandika hapo, walikaa wakasubiri uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kuna sanaa ya kusubiri katika Kristo Yesu. Usifanye haraka kuondoka uweponi mwa Bwana. Mhubiri 8:3. Moja kati ya kizazi chetu ambacho tunamisi ni uwezo wa kusubiri katika uwepo wa Bwana. Hiyo nashangaa neema ndio imeanza kuonekana, mtu anaondoka. Ngoja niwahi lecture. Ngoja niwahi discussion. Ngoja nikwambie, ujue ukiwa na uwepo wa Mungu wewe hapo ndio una control discussion. Mimi bahati nzuri nilikuwa mwanafunzi kama wewe na nimemaliza 2015 hapa. Hapa hapa. Kwa hiyo walikuwa wananisubiri mimi. Kwanza walikuwa wananipa uwenyekiti ili mimi hapa ndo niwapangie siku gani na muda gani. Ninakupa hiyo neema katika jina la Yesu. Sio kimpagani kamoja kule, kazizi kamoja ndo kana control. Alafu kanakutakana tuachie ushamba hapa. Unachelewa nadhani sisi tutaenda kujibu mahubiri. Hauna utiisho wewe. Kuna kiumbe kimoja siku moja alikuja watu wa nini? Watu wa Tech AIDS, wale USA AIDS, wakaleta ile mipira, mnaelewa? Walipoleta wakaenda wakaipanga chumbani kwangu, kitandani kwangu, mimi kwa siku wakaipanga kama kopa hivi. Mimi nimerudi nikaona kitanda changu kina mipira ile wameiweka pale. Nikasema na nikafanya hivi kimya. Nikaondoka nikaambia Mungu wala sina muda wa kubishana nao. Mungu utafanya. Baada ya dakika 10 mbele, mmoja alianza kudondoka meno. Meno yalidondoka hivi, yalidondoka mawili. Na mwingine aliuma tumbo, amezunguka huko kitandani kwa ametibiwa, lakini bado siku nzima anatembea hivi. Alipotaka kutuambia ni mimi, ni mimi, samahani tuombe. Nikawaombea na walipona sekunde hiyo hiyo. Manifest the presence of God. Don't be very too talkative. Ngoja nikimbie. Naona hapa protocol anatazama kwa jicho la huruma. Msijali. Hivi mimi mwenyewe mimi kwani mko na mimi siku zote? Si hapo na simu kidogo dakika kama ngapi hivi ndelive, msijali. Nitawatunzia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu. Kwa hiyo tuna generation ambayo iko inapenda sana kukimbia uweponi mwa Mungu. Tuna hicho kizazi ambacho hakiwezi kusubiri katika uwepo wa Mungu maji yanapotibuliwa. Kizazi chetu hichi cha vuguvugu cha karne ya 21. Kizazi cha karne nje ya 21 kurudi huko nyuma, they tarry in the presence. Kizazi chetu sisi kina hali in the presence. Kizazi chetu kina hali hapa, mtu anafanya haraka haraka, tukimbizana, kama hivi tuna haraka. Kizazi cha zamani kilikuwa sasa tunaomba leo hapa, kama tunaomba leo Mungu afungue macho hadi leo macho yetu yafunguke. La sivyo tutakaa hadi asubuhi. They tarry in the presence, but we hurry. Na ndio maana sio rahisi sana kupata uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie kaa uweponi mwa Mungu. Kwa sababu katika uwepo wa Mungu hakuna demotion. Katika uwepo wa Mungu hakuna sorrow. Katika uwepo wa Mungu hakuna confusion. Katika uwepo wa Mungu hakuna depression. Katika uwepo wa Mungu hakuna premature death. Am I talking to somebody? Katika uwepo wa Mungu hakuna bahati mbaya. Katika uwepo wa Mungu hakuna mikosi. Katika uwepo wa Mungu hakuna kushindwa. Ngoja nikwambie nikienda kumaliza. Nothing can fix your heart but the presence of God. Hakuna kinaweza kujaza moyo wako. Hata mimi hapa ni mume na mke wangu yule pale mpenzi. Japokuwa ni mzuri sana, lakini hawezi kujaza moyo wangu. Na ndio maana kuna mtu analala na mwanamke huyu na huyu na huyu na huyu, lakini hawezi satisfied. It's only the presence of God that satisfies. It's only that. It's only that. Kuna mwanamke mjamzito mmoja, siku moja nikawa ananisimulia mambo. Anasema mimi mume wangu akija namtamani sana akiwa mbali, akishafika nikimwona yule, yaani harufu yake tunaanza kusikia harufu yake naanza kutapika. Kwa hiyo yeye alikuwa anasema nikimwona mwanaume wangu nitakuwa satisfied. Mwanaume akija atakutapika. Anaambia mwanaume kanunulie chungwa, chungwa likija, ai mbona chachu, anatupa.
Chumba tamu kabisa. Sasa leo nataka leo mpike leo pilau, mpike hivi. Watu wanapika vile vile, akila bado anasema I'm not satisfied. Hiyo ndio picha halisi ya maisha yetu. Hatuwezi kuwa satisfied na vitu. Kama mwanamke mjamzito hawaki satisfied na vitu. It's only the presence of God. Hadi siku atakapo deliver, atakaposikia ule uchungu wa kuzaa. Akienda kuzaa, haya matatizo yote yanakata hiyo hiyo. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Si usimame kwa miguu yako. And some people here, kama umekuja hapa mgonjwa, my dear, utapona sasa hivi. Na sitakuwekea mkono. Utapona. You know what? Siku moja mwanamke mmoja kanisani kwangu alikuwa na uvimbe. Nikawa nazungumza leo sitaingia tu mkono, tukaabudu tukamaliza. Wa kanisani wanamjua, anaitwa Mama Neema. So I pray, nikamaliza, tukaabudu Mungu tukaondoka. Yule mwanamke aliandikiwa operation hapo benchi. Kesho yake akaenda. Watu madaktari wakasema ngoja tukupime tena afu ndo tukuingize wewe. Walipompima akasema hauna uvimbe. Rudi. Kuna mwanamke mmoja kanisani alikuwa na HIV. Hata mimi hajawahi kuniambia kama ana ukimwi. Hajawahi kuniambia. Lakini hiyo siku moja ameenda kupima, alikuwa anajisikia kwa hiyo akaenda kupima. Kwa hiyo madaktari wachukua vipimo, wakamwambia wewe, mbona tunaona uko kwenye list ya watu walikuwa wanaumwa? Mbona hatuoni? Yeye na mtoto wake, na mtoto wake alimzaa akiwa na HIV. Wanajua tu kanisani alishashuhudia. Alipona yeye na mtoto wake wote HIV, hadi sasa hivi ni HIV negative wote. Sijawahi kuwekea mkono niombe. Kwanza hawajawahi kuniambia. In the presence of God you get healed. Just connect your hearts. Connect your Niwezeshe Mwokozi na kujia, niwezeshe Mwokozi na kujia. Nisikie sauti ya watakatifu, niwezeshe Mwokozi. Paza sauti yako ya juu. Na kujia. Presence, kuna watu wataponywa, watafungwa, watajazwa. Niwezeshe, niwezeshe na kujia, na niwezeshe, niwezeshe Mwokozi na kujia, na kujia, niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe Mwokozi na kujia Bwana, na kujia Bwana Yesu. Niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe na kujia, kujia kama ayala tamanivyo maji ya mto, niwezeshe, Wasogea hapa mbele, wasogea hapa mbele. Waambie Bwana niwezeshe, niwezeshe. Niwezeshe. Niwezeshe katika utumishi ulionao, katika ujana ulionao, katika mahusiano ulionayo. Kera masanamai. Niwezeshe. Niwezeshe. Kera maya nakujia na sio wakati wa kumwangalia mtu, ni wakati wa kumwangalia mwenzako. Niwezeshe, niwezeshe Mungu. Nakupa. Niwezeshe. Niwezeshe. Nakujia. Nakujia. Niwezeshe. Niwezeshe. Nakujia. Kuna mtu umekaa huko nyuma lakini unahitaji sana uwepo wa Mungu. Miaka ya nyuma wakati niko na mimi chuoni, kuna siku mhubiri alikuwa anahubiri habari hizi. Nilikuwa kabisa ninasema kuja mbele, sikuja mbele. Watu waliokuja mbele wana nguvu za Mungu, lakini mimi nilitoka nikiwa vile vile. Nikalia sana, kwa ajili gani shetani ulinizuia nisiende pale mbele, nisiende pale mbele. Lakini nataka nikwambie, njoo, njoo, njoo. Kuna mtu anapokea neema. Watenda kazi, naomba muangalie huyo dada anapokea nguvu ya Mungu na anaenda kumtumikia Mungu. Take it, pokea, pokea neema, pokea huyo, kamata shatakapa reketekepelia zanamalia takapalia Utakuwa mkutano wa kawaida, utafundisha ufunuo na watu hawatakuchoka kukusikiliza. Receive the grace, receive the anointing, receive the power, receive it. Iachie kwa jina la Yesu, iachie kwa jina la Yesu. Pepo yoyote aliyekamata maisha yako, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Pepo la Mungu, pepo la uziwi wa kiroho, pepo la ugonjwa wa kiroho, toka kwa jina la Yesu, toka, mwachie huyu binti, toka, mwachie
Mizimu ya ukoo, mizimu kutoka Kagera, mizimu kutoka Ziwa Victoria, mizimu kutoka mlima Kilimanjaro, mizimu kutoka mlima Meru, mizimu kutoka Ziwa Rukwa. Ninaamuru hizo roho kutoka kwenye bahari ya Hindi ziwaachie wanawake, ziwaachie wanaume, ziwaachie vijana, toka kwa jina la Yesu. Era Masiaka.
Kuna mtu unahitaji tu kutumbukia kwenye uwepo wa Bwana, tayari maji yamekwisha kutibuliwa. Wewe unahitaji kuingia tu ndani. Ingia tu ndani ya uwepo wa Bwana. Haya la bashakata ramaza, unahitaji kurudi na ugonjwa uliokuja nao leo. Rama seketeria na lama shakataya na mane. Kuna mtu alikuwa na vision kubwa, lakini kumbe mtu wa Mungu hauhitaji kuwa na degree nyingi kwanza. Unahitaji uwepo wa Bwana ili mahali utakapofika kile ambacho umekimanifested kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Lama shakataya na mane. Ramo sikoria na mane. Namkumbuka Yesu alipofika kwa yule Mfarisayo, kwa yule aliyekuwa mtoza ushuru, yule Zakayo, mtu mfupi ambaye alikuwa na hamu ya kumuona. Yesu alipofika katika mji wake, hawakusema ni mtoto wa seremala amefika, hawakusema ni mwana wa Yusufu amefika, walisema ni wokovu umefika nyumbani. Rama shakataya na mane. Wewe unahitaji mahali unapofika waseme kuna wokovu umeingia hapa. Ukienda nyumbani waseme ni wokovu umetufikia nyumbani. Karabashanda rabo shikorina. Ukienda kumtembelea jirani yako waseme ni wokovu umeingia mahali hapa. Sisi hatukujua kabisa. Rabashakataya rama shanderebusi. Yakobo anasema mahali hapa kumbe pana uwepo wa Mungu, mimi sikujua kabisa. Karabashanderebusi rakoshakatalada shalabasikorina ramashanderebusi. Katika maisha yangu mimi Bwana, rabashakataya, sihitaji digrii ya theolojia kwanza, nahitaji uwepo wa Bwana ili mahali nitakapofika waseme si fika, ni uwepo wa Bwana umefika mahali hapa, ni uwepo wa Bwana umefika mahali hapa. Shalabakaya na mali ramosikorina karabashandere.